Wakazi wa eneo la maji ya Chumvi huko Kinango, kaunti ya Kwale, wanaitaka serikali kusitisha shughuli zote za upimaji wa mashamba na utoaji hati miliki za ardhi yenye hekari 60,000 hadi mwafaka upatikane baina ya jamii zinazozozania mpaka katika eneo hilo. Wakazi hao wanalaumu baadhi ya viongozi wao na maafisa wa serikali wakisema kuwa wanakwenda kinyume na matakwa ya wenyeji ambao ni wamiliki halisi wa shamba ama mashamba hayo. Mashamba hayo yanamilikiwa na koo tofauti ama tatu za Maundu, Wanyamwa na Mwaundu, Kichochora, na vilevile kabisa sehemu zingine. Wanadai umiliki wa mashamba hayo tayari ama wamiliki tayari wanapima bila ya makubaliano.
Saa hii Samburu tuko na DC, tuko na machifu. Ombi letu ni kwamba tunaomba serikali ilete watu ground, waje wafanye verification ya mipaka. Mipaka kila mmoja ikifanyiwa verification, yule ambaye ilikuwa title yake alikuwa amepemewa mahali yake apewe title yake, lakini yule ambaye atakuwa ameingia katika hizi shamba zetu za Mwayawa na Mwamundu Kichorora Mchanda, hiyo title inaiwe itafutiliwa mbali.
Kama ingekuwa inawezekana, hiyo adjudication isimamishwe na irekebishwe ile utata ambao uko hapo, kwa sababu wananchi wanapewa jukumu la kwamba title size zikitoka, tunapewa jukumu la kwamba tupiganie zile acreage zetu, ili hali zikirekebishwa hizo acreage, sisi hatuna pingamizi ya kutoa hizo title zetu. Ile title yetu itoke kulingana na ile acreage zake, ni plot 186, itoke zile acreage ambazo sisi tunajua kwamba ziko kwa ground.
Uamuzi wetu ni kuomba tu serikali tukufu hii ya Uhuru Kenyatta, DC, machifu, wazee wa mitaa wanajua mipaka yetu vizuri. Tunataka reference irudishwe pale ground, kila mmoja aonyeshe mpaka wake, sio wale watu ambao wameandikiwa, wamejipimia na sisi hatukupimiwa. Kama ni haki, kwa nini? Na tuna kesi kotini, kwa nini hatukuhusishwa sisi?